Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku janga la korona likizidi kuongezeka duniani, baadhi ya mataifa yaliyoathirika zaidi yaanza hatua za kupunguza vikwazo. Afrika imejifunza nini kutokana na majanga yaliyopita katika kukabiliana na janga la korona? Tutatazama uzoefu uliopatikana. Janga la korona ni la kiafya, lakini lina madhara makubwa pia kwenye biashara na uchumi duniani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Duniani kote tunavyozungumza hivi sasa, idadi ya watu walioambukizwa na kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona imepita milioni 3. Zaidi ya watu 200,000 wamepoteza maisha kutokana na COVID-19. Idadi yaliyothibitishwa kuwa wameambukizwa virusi hivyo barani Afrika imeongezeka na kufika zaidi ya watu 31,000. Maambukizi zaidi yakionekana katika mataifa ya Nigeria, Cameroon, Somalia na Senegal. Tuangalie sasa kwa karibu takwimu zilizopo mpaka hivi sasa. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika kimesema zaidi ya wagonjwa 31,000 wamethibitishwa katika mataifa 52. Kati ya hao zaidi ya watu 1,400 wamepoteza maisha huku watu 9,500 wakipona. Na kwa sasa nchini Nigeria ni lazima kuvaa barakoa ukiwa nje ya nyumba yako katika jiji kubwa zaidi barani Afrika, jiji la Lagos lililoko Nigeria. Mamlaka za jiji hilo lenye takriban watu milioni 20 limeonya kuwa hatua zitachukuliwa kwa watakaokiuka agizo hilo. Zaidi ya nusu ya wagonjwa 1,200 wa Nigeria wanatoka hapa Lagos. Nchini Afrika Kusini, polisi wamelazimika kuomba radhi kwa matamshi yaliyotolewa na afisa mmoja wa polisi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wakikamata Waislamu waliokusanyika kwenye msikiti mmoja kupinga amri ya mikusanyiko. Wakati huo huo, madaktari kutoka Cuba wamewasili Afrika Kusini kusaidia kupambana na virusi vya korona. Nchi hiyo ni moja ya mataifa yaliyoathirika zaidi Afrika, ikiwa na zaidi ya wagonjwa 4,500. Cuba ina uhusiano wa karibu na Afrika Kusini tangu enzi za kupambana na utawala wa kibaguzi. Nje ya Afrika, nchi iliyoathirika zaidi hapa Ulaya, Italia, imeainisha mipango yake kupunguza vikwazo vilivyowekwa kwa ajili ya kuepusha maambukizi. Itaanza hatua ya kupunguza vikwazo hivyo tarehe 4 mwezi ujao. Waziri Mkuu Giuseppe Conte amesema watu wataruhusiwa kuwatembelea jamaa zao kwa idadi ndogo, huku maeneo ya mapumziko, viwanda na shughuli za ujenzi zikifunguliwa, ingawa shule zitasalia kufungwa hadi mwezi Septemba. Hapa Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson amerejea kazini baada ya kutokuwepo kwa karibu wiki 3 kutokana na kuugua COVID-19. Akizungumza nje ya ofisi yake ambayo pia ni makazi yake, nyumba hiyo namba 10 mtaa wa Downing, Bwana Johnson amesema hatolegeza vikwazo hivi karibuni. Amesema kulegeza vikwazo huenda kukazusha wimbi la pili na kusababisha vifo zaidi na janga la kiuchumi. Katika hatua nyingine, mipango ya kurejesha ligi kuu ya England itajadiliwa wiki hii katika kile ambacho kimetajwa kama mradi wa kurejea tena. Arsenal, Brighton na West Ham United wamefungua tayari viwanja vyao vya mazoezi kwa mchezaji mmoja mmoja kufanya mazoezi. Ligi ina matumaini ya kurejea tena tarehe 8 mwezi wa 6 na kumalizika mwishoni mwa mwezi Julai ili kurandana na michuano ya Ulaya ya UEFA. Hii inamaanisha mazoezi kamili yanatakiwa kuanza ifikapo tarehe 18 mwezi Mei. Timu za ligi kuu zitakutana siku ya Ijumaa kujadili zaidi swala hili. Naam. Ingawa ugonjwa huu wa COVID-19 umeathiri dunia kwa viwango ambavyo hatujawahi kushuhudia, lakini ugonjwa huu si tukio la kwanza la dharura la kiafya kutokea duniani, hususan barani Afrika. Uzoefu wa kukabiliana na maradhi ya Ebola, homa ya manjano na malaria umewafanya wanasayansi barani Afrika kujituma katika kukabiliana na janga hili jipya. Mlipuko wa maradhi ya Ebola kati ya mwaka 2014 na 2016 ulikumba zaidi eneo la Afrika Magharibi. Watu zaidi ya 28,000 waliambukizwa huku zaidi ya watu 11,000 wakipoteza maisha. Ukimwi umeenea zaidi mashariki na kusini mwa Afrika na kuna zaidi ya watu milioni 20 katika maeneo hayo wanaoishi hivi sasa na virusi vya HIV. Nayo homa ya manjano ambayo huambukizwa na mbu husababisha vifo vya zaidi ya takriban watu 60,000 kila mwaka. Tutazame jinsi uzoefu wa kukabiliana na majanga hayo siku za nyuma Ambavyo umeiweka bara la Afrika katika nafasi bora kwenye kukabiliana na COVID-19, kama mhariri msaidizi wa Afrika Ann Soi anavyotuarifu.
Kwa miezi mingi, mataifa jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa katika hali ya tahadhari kutokana na Ebola. Nchi nyingi hapa barani Afrika zilihakikisha kuna uangalifu mkubwa mipakani na kwenye nyanja za ndege. Kisha COVID-19 ikaingia na upimaji ukaendelea. Afrika ilikuwa hatua moja mbele. Pia kuchelewa kwa ugonjwa huu kuingia barani kumewasaidia wengi kujiandaa.
Well, I think Africa's, in the main, had the gift of time in that it's been able to see the way different parts of the Western world, different parts of the world in Asia have reacted.
Afrika ilibahatika kuwa na muda. Wameona jinsi maeneo mbalimbali Ulaya na Asia yamekabili janga hili. Na nimeona Afrika hakuna hali ya kuikana hali halisi, tabia ambayo imeenea Ulaya na China.
And I've been struck that there has been less of the denialism that's been prevalent in the West and in China.
Haipo sana Afrika, na hilo ni jambo la kutia moyo.
I've seen less of that in Africa, which is encouraging.
Naona nchi nyingi za Afrika zinalichukulia kwa umuhimu swala hili.
I see many African countries taking it very seriously.
Mienendo katika jamii inaendelea kubadilika sana kote barani Afrika, sawa na ilivyokuwa wakati wa mlipuko wa Ebola. Safari zimekatwa sasa isipokuwa usafirishaji wa mizigo, na pia kuna tahadhari. Miongo miwili mitatu iliyopita, barabara hii kuu ya kutoka Mombasa hadi Kigali ilikuwa njia mojawapo ya virusi vya ukimwi kusambaa hadi vijijini. Katika vituo ambapo madereva hawa wa magari makubwa ya mizigo walipata malazi wakati wa usiku, vituo hivyo vilionekana kuwa na maambukizi mengi ya ukimwi. Na wakati huu nchi katika kanda hii zinachukua hatua ili hali hiyo isirudiwe. Hapa nchini Kenya wanapima madereva vipimo vya joto, lakini nchini Uganda wanapima iwapo wana virusi hivyo, na hadi kufikia sasa wamepata kadhaa ambao wameambukizwa japo hata hawaonyeshi dalili. Afrika Kusini inaongoza katika njia tofauti. Ina idadi kubwa ya maambukizi barani Afrika, lakini hatua kabambe za kiafya zinaendelea mashinani. Vifaa vya kupima kifua kikuu vimegeuzwa kupimia COVID-19, vikawekwa kwenye maabara ya kusafiri na kusambazwa katika maeneo yote vijijini na mijini ili maelfu ya watu wapimwe.
The West has commandeered most of the materials for this testing because they're facing crisis, and we're sort of further back in the queue asking for these sort of things.
Mataifa ya Magharibi yameelekeza vifaa vingi kwa upimaji kwa sababu yanakabiliwa na hali ngumu, na sisi tuko nyuma kwenye foleni kuwaomba vitu kama hivi. Kwa hivyo, ili tuweze kuwa na vifaa kama hivi, inabidi kuendeleza teknolojia yetu wenyewe.
So for us to try and get access to it, we're probably going to have to develop a lot of the technology ourselves.
Ndicho wanasayansi katika maabara ya Desmond Tutu wanajaribu kufanya. Utafiti unaendelea unahusu uwezekano wa kupima ugonjwa wa kifua kikuu ambapo sampuli inachukuliwa kutoka kwa pumzi. Sasa wanaangalia COVID-19. Ni jitihada za kutafuta suluhu ya nyumbani kwa tatizo linalozonga ulimwengu mzima. Uwezekano wa Afrika kuepuka janga kubwa unategemea mafanikio ya hatua za haraka zilizochukuliwa katika kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini bado ni mapema kuweza kusema iwapo mafanikio yapo.
Taarifa yake Ann Soi. Kutaka maelezo zaidi kuhusu taarifa za COVID-19 unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo yanaangazia zaidi janga la corona. Nchini Tanzania zimepita siku tatu sasa tangu serikali ilipotoa mara ya mwisho takwimu za kila siku za watu wanaoambukizwa au kufariki kwa COVID-19. Jambo hili limeibua maswali miongoni mwa wananchi na kwenye mitandao ya kijamii kama anavyotueleza Abu Bakar Famau. Tunaungana naye hivi sasa kutoka Dodoma. Dodoma. Abu.
Salim, habari za London.
Safi kabisa. Hali ikoje huko?
Huku mpaka sasa tunachokiona kikubwa ni kwamba bado tumesalia na idadi ile ile ya 299 ya watu ambao wamepata maambukizi ya homa ya mapafu COVID-19. Na hii ni idadi ya siku mbili tatu, mwishoni mwa juma ndo tumeipata idadi hii. Kwa maana hiyo mpaka sasa bado watu wanashangaa kwamba kulikoni, na ukiangalia angalia kwenye mitandao ya kijamii unaona watu wanauliza kwamba kwa nini wizara imekuwa kimya, na wengine wanaanza kufikiria kwamba pengine wizara inajaribu kutekeleza agizo ambalo awali lilitolewa na Rais John Magufuli kwamba wizara ijikite zaidi katika kuangalia ni kina nani ambao wamepona kuliko kutoa idadi ya vifo. Kwa hiyo mpaka sasa hali ndivyo ilivyo hapa nchini Tanzania.
Abubakar Famau, asante sana kutoka Dodoma. Nchi jirani ya Kenya imetangaza kuwa itaruhusu migahawa kuanza kufunguliwa, lakini kwa kuzingatia masharti ya wahudumu wote kupimwa na pia kuhakikisha wateja wanakaa umbali wa mita 1.5 baina yao. Chini ya masharti hayo, migahawa itafunguliwa kuanzia saa 11 alfajiri hadi saa 10 jioni. Wakati huo huo, amri ya kuwapima madereva wote wa malori imeleta msongamano mkubwa katika mpaka wa Kenya na Uganda. Amri hiyo inatekelezwa baada ya madereva kutoka Kenya kukutwa na virusi vya korona. Jumla ya watu 363 wamethibitishwa kuwa na virusi nchini Kenya kufikia sasa. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Ndiyo hali ilivyo katika barabara ya Busia kuelekea Malaba kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Mlolongo huu ni wa umbali wa kilomita kadhaa. Muda wa kuvuka mpaka umeongezeka, kwani kila dereva na msaidizi wake sharti apimwe virusi vya COVID-19. Wengi wao hawafurahii masharti haya.
Mi naomba tu watufungulie hii jam, madaktari waweke kwa barabara, watembee kwa kila gari ili tujaribu kutembea. Kila usiku niko kupimwa mpaka hapa hivi imeniuma, miti nawekwa ndani hapa hivi inaniuma saa hii, nawekwa miti huko nasaguliwa, damu nishatolewa, result sijapewa.
Sheria hii mpya inatekelezwa baada ya kubainika kuwa madereva wa masafa marefu ni baadhi ya watu walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa na kueneza virusi vya COVID-19. Serikali ya Kenya sasa imeamua wote lazima wapimwe kwanza, lakini kuongezeka kwao huku kumeanza kuwapa hofu wenyeji mipakani, kwani wengi wanatangamana nao. Wahudumu wa afya wamewaonya wakazi wa mpakani kutahadhari.
We are appealing to the entire public that as they engage with these people, they must keep distance, ensuring that they have put on masks
Tunawatahadhari wananchi wanapokuwa na uhusiano wowote na watu hawa, lazima wazingatie hatua za kusimama mbali nao, wavae barakoa na pia wanawe mikono, kwa sababu najua lazima wawauzie bidhaa zao, lakini wakifanya hayo wazingatie kanuni za Wizara ya Afya.
and then wash their hands, because I'm sure they have to sell their commodities. But as they do so, they must adhere to the guidelines that are provided for us by the Ministry of Health.
Hii leo Wakenya 8 zaidi wamepatikana na virusi hivyo vya COVID-19 na vilevile 8 waliokuwa wakipata matibabu wameachiliwa baada ya kupona virusi hivyo. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Naam, tukirejea tena hapa Ulaya, Uhispania ni moja ya nchi iliyotangaza masharti makali ya kutotoka nje barani Ulaya na imeruhusu watoto sasa kucheza nje mradi tu waongozane na mtu mzima. Hii ni kwa mara ya kwanza katika muda wa wiki 6. Kumekuwa na vifo zaidi ya 23,000 nchini humo. Ishara nzuri ni kuwa idadi ya maambukizi inaendelea kupungua. Wazir Hamsin anatueleza zaidi.
Ruhusa kutoka nje baada ya kukaa ndani kwa siku 42. Familia hii ya Bwana Kovera ya watu 6 kwa mara ya kwanza leo wamepata fursa ya kutoka nje ya nyumba yao. Amri ya kutokuwa nje ya Uhispania ilipiga marufuku watoto kutoka kabisa. Wakati wavulana wanacheza Cluedo, msichana Rocio mwenye umri wa miaka 6 alicheza kwenye roshani, lakini sasa Uhispania imelegeza masharti haya. Afueni kubwa kwa watoto milioni 8 walioruhusiwa kutoka nje.
Estaba aburrida dentro.
Nilikuwa mnyonge ndani, sijafurahia hilo, nataka nitoke nje.
Sasa wanao nafasi hiyo kwa saa moja kwa siku, na hii ndiyo imekuwa kiu ya wavulana hawa, kupiga danadana.
For them was the hardest thing.
Jambo zito kwao lilikuwa kukosa kucheza mpira. Wanapenda sana, wamepeza sana.
I couldn't go out in these 40 days and
Sijaweza kutoka nje kwa siku 40, na mimi na familia yangu tunapenda kutoka nje mara kwa mara.
Kuwepo huku nje ni kwa muda maalum tu. Iwapo idadi ya maambukizi itaendelea kupungua, waziri mkuu anasema watu wataruhusiwa kufanya mazoezi nje katika muda wa wiki moja ijayo. Ila kwa leo ilikuwa ni siku ya watoto kama vile Maria. Kwa wiki 6, Maria na Pablo wamekuwa wakitamani mandhari haya, na ndiyo maana alifurahia punde tu alipotoka. Uhispania wanachukua hatua kwa tahadhari kubwa. Zaidi ya watu 23,000 wamefariki dunia hapa na hawataki kufanya maamuzi ya haraka.
Sí, hay preocupación, claro que hay preocupación.
Inatia hofu kwa kweli.
Watu wengi wameambukizwa na tunahofia hasa wale wazee.
Kwa sasa Polis Paloma anaweza kusalimiana na marafiki japo kwa mbali, huku Maria akijizoesha maisha ya kuvaa barakoa kwa muda. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Nchini Rwanda, shirika la ndege la Rwandair limetangaza kupunguza mishahara ya wafanyakazi wake kwa kati ya asilimia 8 hadi 65. Shirika hili la ndege linamilikiwa na serikali ya Rwanda ambalo husafirisha abiria katika nchi 26 ikiwa ni za bara la Afrika, Asia na Ulaya. Limesimamisha safari zake tangu mwezi Machi tarehe 19 baada ya Rwanda kutangaza hatua madhubuti za kupambana na kuenea kwa virusi vya corona. Kipato chake hivi sasa wanasema hakiwezi kumudu mishahara ya wafanyakazi wake kama ilivyokuwa awali. Sio mashirika ya serikali tu ndio yamejikuta katika hali hii. Wafanyabiashara binafsi wenye biashara ndogo ndogo na kubwa pia wamejikuta katika hali mbaya, kama anavyotueleza mfanyabiashara Joe Kirimi ambaye kipato chake kikubwa hutokana na watalii na wanafunzi.
Wafanyikazi 320. Saa hii tumebakisha wafanyikazi wa maintenance, wale wa ku maintain ama wale wa kuangalia jinsi kule kumefungwa kama 50. Na pia katika hoteli zetu tunakuwaga na park ya wanyama ambao wa park tulikuwa nategemea wazungu ambao ni foreigners au walikuwa wanakuja kama tourist, lakini kwa sasa tunawapatia chakula every day, tunatumia kama 30,000 ya Kenya, na hakuna mgeni anakuja, hakuna shule inaingia. Recreation tulikuwaga na watu kutoka 500 ama 1,000 kwa kila siku, lakini sasa hivi ukiangalia hata mtu mmoja hakuna.
Mfanyabiashara huyo wa Kenya Joe Kirimi. Mamilioni ya watu wamepoteza ajira duniani kote kutokana na janga la korona, lakini tusikie kutoka Tanzania, watu wameathirika kiasi gani na janga hili?
Kwa upande wangu mimi janga la korona limeniathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi siwezi kuingia kazini. Nina wiki ya pili sasa kwa sababu biashara yetu imefungwa.
Kabla korona haijaanza, mimi ndio nilikuwa nimeenda kufanya maombi ya kazi, nikaambiwa nisubiri wiki 2. Sasa kabla zile wiki 2 hazijafika, ndo korona ikaingia Tanzania. Kwa hiyo yale maombi ya kazi yakakanseliwa.
Sasa hivi tumekuwa na uhaba mkubwa sana wa wateja, kwa maana ya wasanii kufika katika ofisi, kwa sababu wanashindwa kurekodi nyimbo zao, kwa sababu hata wakirekodi hawana cha kuzifanyia, kwa sababu show zote zimefungwa, kumbi za starehe zote zimefungwa, huwezi kufanya show mahala popote.
Kiukweli korona imetuathiri sana sisi wafanya biashara. Hapa nilipo nipo katika ofisi yangu ya stationery. Nilikuwa nikitegemea kuuza vifaa kwa ajili ya wanafunzi wa shule, lakini kwa sasa hivi wanafunzi wako nyumbani, hamna anayekwenda shule. Kwa hiyo inaniwia ugumu sana mimi kuuza vifaa vya stationery.
Mimi kwa upande wangu, corona imeniathiri kwa kiasi kikubwa kutokana kama mwanafunzi, muda huu ningekuwa chuo naendelea na masomo, lakini kutokana na janga hili niko tu nyumbani naendelea kusubiri mpaka taarifa ya serikali itakapotolewa kuhusu kurejea vyuoni.
Zamani ilikuwa tunaweza kutumia ndege kusafirisha mizigo yetu, lakini kwa sasa hivi inabidi ukae usubiri kwa siku 28 mpaka upokee mzigo wako. Sasa kwa sisi ambao tulikuwa tunafanya biashara kupitia mtandaoni, inakuwa ngumu kumwambia mteja asubiri kwa siku 28.
Baadhi ya Watanzania hao wakizungumzia sakata la korona. Dr. Bravious Kahyoza, mwanauchumi na mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania, ambaye hushughulika na masuala ya uchumi wa Afrika, ameandika majarida kadhaa, la hivi karibuni kabisa likiangazia jinsi mataifa ya Ulaya, Kanada, Marekani na Afrika yanavyopishana katika swala la kukwamua uchumi hasa kutokana na janga hili la COVID-19. Tuungane naye sasa hivi kutoka Dar es Salaam, tunaungana naye moja kwa moja. Karibu sana. Tumeona mataifa yaliyostawi hasa Ulaya na Marekani yakieleza utaratibu wa kuwasaidia walioathirika na janga hili hasa wafanyabiashara au waliopoteza ajira. Afrika tunaweza kuiga kinachofanywa na mataifa haya?
Kwa kweli ni vigumu Afrika kufanya kama kinavyofanyika huko barani Ulaya ama Amerika ya Kaskazini kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba chumi za Afrika hivi sasa, kwa maana ya fedha za umma au kile tunaita public finance, kuna mwanya mkubwa sana, yaani nakisi ya bajeti ni kubwa mno ukilinganisha na nchi za magharibi. Lakini sehemu ya pili ni kwamba hakuna fedha hizo za kutosha. Mfano mdogo, kwa mfano trilioni 2, dola trilioni 2 ambazo Marekani imechukua kuweka kwenye uchumi wake, hii sawasawa na 10% ya bajeti yake.
Nchi kama Canada ukiangalia awamu ya kwanza ya trilioni 7.5 ilikuwa sawa sana na asilimia 4 ya pato ghafi, lakini nakisi yake ilikuwa ni asilimia 1.2 peke yake. Jaribu kuangalia mataifa mengi barani Afrika hivi sasa ni kwamba nakisi ya bajeti zake ni zaidi ya asilimia 5, na huo ndo mstari mwekundu. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa kweli kuchukua hatua ambazo mataifa ya magharibi zinayachukua.
Kwa hiyo sasa kwa watu ambao wafanyakazi katika mataifa yetu ambao sasa hivi ajira zao zimesitishwa au zimesimamishwa, nani atawatizama?
Kwa kweli ni wajibu wetu, hasa wetu kwa maana ya mataifa haya, kwa kutumia sera za kiuchumi ambazo ni mbadala. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia sera za matumizi au sera za kibajeti na sera za kifedha ambazo zinaruhusu kwa mfano kuwa na packages kama hizo ambazo tumeziona nchi za Ulaya zinachukua. Kwa hiyo hivi sasa tunaweza tukaangalia njia ya pili ambayo nadhani nayo inaweza ikasaidia kidogo, nayo ni kuhakikisha kwamba nchi hizi zinatumia mifuko maalum ili kuweza kulinda ajira katika serikali, katika mataifa yetu. Na njia mojawapo ni kwamba zinaweza zikahakikisha kwamba zinapunguza matumizi katika miradi mikubwa ya maendeleo, lakini sehemu ya pili inaweza zikapunguza katika bajeti zake za matumizi ya kawaida na kupunguza vitu ambavyo sio vya lazima, hasa vile ambavyo ni nje ya mishahara. Wakiweza kufanya hivyo, wanaweza kwa sehemu kubwa sana kulinda biashara ndogo ndogo, ikiwa watachukua kwa mfano sekta ya fedha kutumia benki za biashara ambazo zitakuwa zimepunguziwa masharti makubwa kutoka kwenye benki kuu za nchi husika. Hii ni muhimu Salim, kwa sababu ikiwa hatutaweza kuchukua hatua hizo, ni kwamba chumi zetu zitakuwa katika hali ambayo tunasema zinaweza kusimama ghafla, yani tunaziita economic sudden stops. Na ili kuweza kuzuia hiyo ni kuweza kuangalia hii njia mbadala nayoisema.
Dr. Tukitizama hivi sasa, najua ni jambo gumu sana kwa sababu kuna hili swala la agizo la watu kutotoka nje ili kudhibiti maambukizi zaidi, lakini pia hutaki kuzuia watu wako wakae ndani kwa sababu lazima waendelee kufanya kazi ili uchumi uendelee. Kwa hiyo kwa mataifa yetu, tunaona mataifa yaliyoendelea wanaweza kufanya hivi kwa sababu ya uwezo wao wa kifedha. Katika mataifa yetu ni jambo gumu sana. Tunaamua vipi sasa, tufungie watu ndani au tuwaache tuendelee kutoka?
Kwa kweli huu ni mlinganisho ambao kiuchumi ni dhaifu sana, pale unaposikia watu wanajaribu kulinganisha shughuli za kiuchumi na maisha ya binadamu. Katika jambo hili hakuna njia ya aina hiyo, Salim, kwa sababu utajua kwamba kwa kawaida ni kwamba inabidi uchochee uchumi wa watu kwa kuingiliana na kufanya shughuli mbalimbali, lakini kirusi cha corona ni kwamba kinazuia njia hiyo. Kwa hiyo ni kama gaidi wa kiuchumi, yani economic terrorist. Unachoweza kukifanya hapa sio kufanya balance kati ya maisha na uchumi, kwa sababu maiti hawezi kuendesha uchumi. Kwa jambo kubwa hapa ni kuangalia mfumo mzima wa kiuchumi badala ya kuangalia sayansi yenyewe ya kiuchumi. Mfumo mzima wa kiuchumi unakutaka kulinda kwanza maisha ya watu, na katika njia hizo unaweza ukaamua kwa kweli.
Naam, Dokta.
Ndio.
Nashukuru sana Dr. Bravious Kahyoza. Muda umetupa mkono, lakini nadhani ni masuala ambayo tunahitaji kuzungumza kwa urefu sana. Lakini shukrani sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.